Hatma ya eneo takatifu, eneo la mlima wa hekalu uko Yerusalemu. Je, msikiti utaondolewa na Wayahudi watafanikiwa kujenga hekalu la tatu? Na nini maana ya chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli? Unabii unasemaje kuhusu hekalu la tatu na msikiti wa Al-Aqsa? Je, ni Wayahudi au Waislamu wanaomiliki eneo la msikiti wa Al-Aqsa? Basi leo tutayajibu maswali hayo yote na mengine mengi katika kipindi hiki. Usitoke hapo ulipo. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Ninakusihi wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii usubscribe sasa na kushare kwa ndugu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Naomba tuanze nyuma kidogo, kipindi hicho ambacho Wayahudi hawakuwa na ardhi isipokuwa baadhi yao ambao ni wale tu wenye uwezo walikuwa wakinunua maeneo kwa Wapalestina na waliuziwa kama wageni na si wazawa. Baadaye katika kipindi cha vita ya pili ya dunia, Adolf Hitler aliwaua Wayahudi wengi mno. Damu nyingi ya Wayahudi ilimwagika. Na baada ya vita hiyo ya pili ya dunia, Palestina ilibaki kuwa koloni la Waingereza. Umoja wa Mataifa kipindi hicho wakaamua kuigawa Palestina katika majimbo mawili, ambapo jimbo moja lilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, hususan wale waliotokea katika bara la Ulaya. Kumbuka kipindi cha vita ya pili, Wayahudi hawa walikuwa ni waathirika wakubwa wa vita hiyo. Na jimbo la pili Umoja wa Mataifa wakaligawa kuwa la Wapalestina, jambo lililowakera sana Wapalestina na jamii nyingine nyingi za Kiarabu. Majimbo hayo yaligawiwa kama ifuatavyo. Jimbo la Wayahudi walipewa asilimia 55 ya ardhi, wakati wa Palestina wao walipewa asilimia 45 ya ardhi. Na eneo la mlima wa hekalu kwenye msikiti wa Al-Aqsa lilikuwa chini ya usimamizi maalum wa Umoja wa Mataifa kutokana na mgogoro wake wa muda mrefu. Na mwaka wa 1948, kipindi ambacho Israeli ilipata uhuru, siku ile ambayo inatangaza uhuru, mataifa matano ya Kiarabu yakiongozwa na Palestina wakaivamia Israeli na kuishambulia ikiwa ni taifa changa kabisa. Katika ile siku tu wanaotangaza uhuru, hawa Wapalestina wakiungana na mataifa mengine matano wakaenda kuivamia Israeli siku ile ya uhuru. Lakini ilivyo ajabu na kweli, Israeli walishinda vita hiyo na kuwafurusha mataifa hayo matano waliopatana kupigana nao. Na baada ya kushinda vita hiyo wakachukua asilimia 78 ya ardhi ya Palestina. Hawa Wapalestina wao waliongoza vita ya kwenda kuwapiga Waisraeli ili kuwafuta katika ramani ya dunia na kuichukua ile ardhi ambayo ndo wamepewa kama taifa na Umoja wa Mataifa, lakini badala yao wakapigwa wao. Baada ya kupigwa wao, Israeli wakachukua mpaka asilimia 78 ya ardhi. Hiyo ndiyo ikawa ni sababu ya Israeli kupora maeneo ya Wapalestina kutokana na Wapalestina kuongoza vita ya kuipiga Israeli na kuifuta kwenye ramani ya dunia na kuichukua ile ardhi waliopewa na Umoja wa Mataifa. Ndio maana unasikia mpaka leo wanasema Israeli ni wavamizi, wavamizi. Moja ya sababu hiyo ni baada ya kuchukua hiyo ardhi, baada ya hawa Wapalestina wao wenyewe kuianzisha hiyo vita. Sababu ya Wapalestina kuanzisha vita hiyo, wao walikuwa hawataki Waisraeli kupewa kuwa kutambulika kama taifa, kupewa nchi, kwa sababu nchi waliopewa ilikatwa pale pale. Kwa hiyo wale walikuwa hawataki jambo hilo, kwa wakataka kwenda kuwafuta, matokeo yake wakapigwa. Lakini maeneo mengine yaliyosalia hasa yale ya historia ya kale, yani ile Yerusalemu ya kale na maeneo mengine mengine yaliyobakia yalichukuliwa na Misri na Jordan na mengine yakabakia huko Palestina. Sasa baada ya vita hiyo ya mwaka huo wa 1948, siku ile ya uhuru wa taifa la Israeli, baada ya Israeli kuishinda vita hiyo, kama nilivyosema, walichukua ardhi kwa Wapalestina mpaka kufikia asilimia 78, na hapo maeneo yaliyosalia ya West Bank, Jerusalemu ya Mashariki na ukanda wa Gaza yakadhibitiwa na Misri na Jordan. Lakini baadaye tena katika mwezi Juni wa mwaka 1967 kulitokea na vita iliyopewa jina la vita ya siku sita, ambayo vita hii ilikuwa ni juu ya Israeli na mataifa ya Kiarabu kwa mara nyingine tena. Lakini safari hii walioanzisha vita hii walikuwa ni kati ya Israeli na Misri. Baadaye Misri wakaungana na mataifa mengine matano ya Kiarabu kuipiga Israeli, wakiwepo jirani zao Palestina pamoja na Jordan. Na bado hilo pia likashindikana. Na baada ya vita hiyo Israeli kwa mara nyingine tena wakaibuka washindi dhidi ya haya mataifa matano ya Kiarabu, na katika ushindi wake wakaishia kuyachukua maeneo ya mji wa Yerusalemu ya zamani au Yerusalemu ya kale, maeneo muhimu zaidi katika historia, ikiwepo ni pamoja na mlima wa hekalu, yaani eneo la msikiti wa Al-Aqsa ukawa chini ya Israeli. Na hapo ndipo Wayahudi wengi wakaamini sasa hicho ndicho kipindi cha wao kulirejesha hekalu la tatu, kwa maana tayari eneo la msikiti lipo chini yao. Lakini baada ya vita hiyo tu shida ikabaki kuhusu huo msikiti, ambapo Umoja wa Mataifa walikuwa wanaitazamia kwa karibu sana Israeli kile watakachokifanya. Na baadaye Israeli na Jordan wakakaa chini ili kujua wanafanyaje sasa juu ya hatima ya huo msikiti wa Al-Aqsa, kwa sababu huo msikiti tayari uko chini ya Israeli. Lakini sasa kutokana na Umoja wa Mataifa na mataifa mengi kutazama huo msikiti, na unajua kama tulivyoongelea huo msikiti jinsi ambavyo ulivyo nyeti, kwa hiyo ulikaa kimtego mtego, na hapo ndipo ambapo Wayahudi wakaamua kukaa na hawa taifa la Jordan kuangalia ni namna gani watafanya juu ya huo msikiti wa Al-Aqsa. Hivyo wakaingia makubaliano kuwa eneo hilo lote litabaki kuwa la Israeli, na wao Israeli ndio watakaoimiliki eneo hilo lote la mlima au eneo lote la msikiti linamilikiwa na Israeli, na wao ndio wanaochukua kodi na mapato yote ya eneo lile la msikiti, kwa maana ndio wanaolimiliki. Lakini ndani ya msikiti itabaki kuwa juu ya Wajordan, na Wayahudi hawapaswi kuingia ndani ya eneo la msikiti wala katika viunga vyake, wataishia nje. Hivyo mpaka leo Wayahudi hawaruhusiwi kuingia ndani ya msikiti, yaani mamlaka yao yote itaishia nje na ndani ya msikiti, na chochote kitakachoendelea kitakuwa ni juu ya Waislamu chini ya serikali ya Jordan. Hapo ndipo msikiti huo ukaingia makubaliano hayo katika huo huo mwaka wa 1967. Lakini kutokana na mgogoro mkubwa kati ya Israel na Palestina, Wayahudi waliwawekea vikwazo vikubwa wa Palestina waliokuwa wanakwenda kuswali huko msikitini, haswa vijana waliokuwa wanaruhusiwa kuingia eneo la msikiti. Ilikuwa ni lazima wapitishwe na Wayahudi kwanza, na Wayahudi waliwapa vipaumbele zaidi watu wazima kuanzia miaka 40 na kwenda juu. Chini ya hapo walitakiwa watume maombi maalum na vibali vya kueleweka. Mwaka wa 1980 Wayahudi waliutangaza Yerusalemu kuwa ndio mji wao mkuu na ndiyo makao makuu ya serikali yao. Kumbuka, Yerusalemu ni mji unaopitia katika nchi mbili, yaani Israel na Palestina, na ndio mgogoro mkubwa Ni pamoja na kuugombania mji huu. Jambo hili lilikuwa ni chukizo kwa Umoja wa Mataifa, kwa maana Israeli waliutangaza mji huo kinyume cha utaratibu. Jambo hili lilipigwa vita na mataifa karibia yote duniani, na mji mkuu uliotambulika wa Israeli ni Tel Aviv. Ila kitu cha kushangaza, Marekani chini ya Donald Trump mwaka wa 2017, Rais Trump alitangaza kuwa Yerusalemu ndio mji mkuu wa Israeli na akabadilisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv mpaka Yerusalemu. Rais aliyefuata wa Marekani Joe Biden alipingana na maamuzi hayo ya Trump, akarejesha ubalozi Tel Aviv. Sasa Marekani inatawaliwa na Donald Trump tena. Nini kitatokea? Tusubiri tuone. Sasa tunaelekea kiunabii juu ya eneo takatifu la mlima wa Hekalu, sehemu ambapo kuna msikiti wa Al-Aqsa. Wayahudi pamoja na siasa zao zote, lakini wameshindwa kuubomoa msikiti wa Al-Aqsa na kulirudisha hekalu lao. Hili ni jambo la hatari ambalo linaweza kusababisha kutokea kwa vita ya tatu duniani. Eneo hili ni nyeti sana. Waislamu kuweka msikiti pale ni ishara ya kiimani kuwa hata wao ni warithi halali wa imani ya Ibrahimu, maana sehemu hiyo ndio sehemu ambayo Ibrahimu alimtoa Isaka. Na kwa Wayahudi eneo hilo ni la muhimu, kwa maana Ibrahimu alimtoa Isaka, ambapo Isaka ndiye baba wa Yakobo, muasisi wa taifa la Israeli, ambapo hapo ndipo ambapo Mungu aliwaagiza wajenge hekalu, na Suleimani ndiye aliyejenga hekalu kwa mara ya kwanza katika mlima huo. Hivyo kutokana na kushindwa kwa Wayahudi kujenga hekalu, matumaini yao yamebakia kwa Mungu pekee kuwa ndiye atakayewasaidia kuondoa msikiti huo. Yaani baada ya kushindwa kujenga hekalu, basi wamehamishia matumaini yao kwa Mungu kwamba Mungu ndiye atakayewasaidia kubomoa msikiti huo, ambapo Wayahudi wanacho kitabu kinaitwa Amida, ambacho hicho kitabu kinawaongoza maombi ya kusali kwa ajili ya kuomba Mungu awasaidie kurejesha hekalu la tatu, ambapo wanasali kwa siku mara tatu kwamba Mungu awasaidie kulirejesha hekalu lao. Wengine wanaamini kuwa msikiti huo utaondoka kwa maafa ya asili, ambapo maafa hayo yalikuwa yanatokea sana katika eneo hilo la msikiti wa Al-Aqsa. Yaani kuna maafa ambayo yalikuwa yanatokea na majanga mbalimbali yalikuwa yanasababisha msikiti wa Al-Aqsa kuharibiwa. Kwa wanaamini kuwa yale maafa yanaweza akaja yakarejea yakauharibu msikiti huo ili wao wapate nafasi ya kulijenga hekalu la tatu. Kumbuka msikiti wa Al-Aqsa pamoja na Dome of the Rock viliwahi kuharibiwa kabisa zaidi ya mara moja katika matetemeko makubwa yaliyokuwa yanatokea katika eneo hilo. Kuna tetemeko lililowahi kutokea na kuharibu msikiti wa Al-Aqsa na kubaki kuwa gofu kabisa katika mwaka wa 746 baada ya Kristo, ambapo waliutengeneza tena huo msikiti wakaja wakaulipea ukaujenga kwa mara nyingine. Hilo tetemeko liliharibu kabisa msikiti huo ukabaki gofu kabisa. Lakini kipindi hicho chote Wayahudi hawakuwepo katika maeneo ya Yerusalemu, walikuwa wako mbali kwenye mataifa huko wakiwa wametawanyishwa maeneo mbalimbali duniani. Lakini baadaye walipoumaliza kuujenga, lilikuja kutokea tetemeko lingine katika mwaka wa 780 baada ya Kristo na kuharibu kabisa msikiti na Dome of the Rock. Kulikuwa kuna vipindi kadhaa vya matetemeko yaliyokuwa yakijitokeza Yerusalemu. Hivyo Wayahudi wengi wanaamini kuwa msikiti huo utaondolewa na hayo majanga ya asili na wao watapata nafasi ya kujenga hekalu lao kwa amani bila umwagikaji wa damu. Lakini wengine wanaamini au wanamsubiria Masia kwamba Masihi pekee Ndiye atakayeweza kuwasaidia kujenga msikiti huo. Sasa Wayahudi, kumbuka, wanamsubiria Masia. Wayahudi hawamtambui Yesu kama Masihi. Wayahudi hawamtambui Yesu kama Mwokozi. Wayahudi hawamtambui Yesu kama Masia aliyewahi kutumwa. Wayahudi wanamuona Yesu kama mtu tu wa kawaida. Wengine wanamuona Yesu kama tu ni mtu ambaye alikuwa ni tapeli. Wanamuona Yesu kwa namna tofauti tofauti, kwa jinsi ambavyo wao wanamchukulia. Hawategemei kabisa kwa Myahudi kuwa Mkristo wala kuokoka. Kwa hiyo Wayahudi wengi si Wakristo. Wayahudi wengi si Wakristo. Na kwa Wayahudi ukiwa Mkristo ni jambo la dharau kwao. Yaani ni kitu cha kutemewa mate na cha kuiaibisha familia nzima kwa Myahudi kuwa Mkristo. Kwa hiyo Wayahudi wengi si Wakristo na hawamtambui Yesu kama Kristo. Ila wao wanamtambua yupo Kristo ambaye atakuja kutokea. Huyo ndiye atakayewasaidia kujenga msikiti, kujijenga hilo hekalu la tatu na kuondoa huo msikiti wa Al-Aqsa. Sasa unabii unasemaje? Au hilo jambo litakuwaje? Ipo hivi. Hatatokea huyo Masihi ambaye Wayahudi wanamsubiri, ambaye huyo ndiye wao wanaamini kuwa alitabiriwa katika maandiko kuwa atatokea Masihi ambaye huyo Masihi atakuwa zaidi ya Daudi, ambaye Daudi ndiye Masihi anayeaminiwa zaidi katika jamii ya Kiyahudi, ambaye anaheshimika zaidi katika mamasihi au katika Masihi waliowahi kutokea. Basi Daudi ndiye Masihi ambaye anaheshimika zaidi katika jamii ya Kiyahudi, kwa sababu yeye ndiye aliyeujenga Yerusalemu na kujenga Israeli kwa namna ya pekee sana kama historia ambavyo inasema. Sasa wanamsubiria Masihi ambaye wanaamini atakuja kuwa ni zaidi ya Daudi. Huyo atawasaidia kulijenga hekalu la tatu. Huyo Masihi wanayemsubiria wanaamini atawasaidia kulirejesha hekalu la tatu. Atakapokuja huyo Masihi atahubiri amani. Atakuwa anahubiri amani na injili yake itakuwa ni amani. Alafu ataingia agano maalum na Wayahudi ili kujenga hekalu lao la tatu. Yaani huyo Masihi atakuja, ataingia agano na hao Wayahudi kwa ajili ya kujenga hekalu la tatu. Na yeye injili yake, maongezi yake itakuwa ni amani, amani, amani. Naye ataubomoa msikiti wa Al-Aqsa kwa amani kabisa bila vita. Yaani msikiti wa Al-Aqsa utakuja kuondolewa kwa amani bila vita wala umwagikaji wa damu. Kitu kilichowashinda Wayahudi katika vizazi vyote kitatimia ndani ya muda mfupi sana ujao wa huyo Masihi. Yaani baada ya kuja huyo Masihi atatimiza hilo azma yao ya kulijenga hilo hekalu la tatu ndani ya kipindi kifupi sana. Hekalu lao litakuwa limekwisha kusimama. Kwa hiyo Masihi ataingia agano na taifa la Israeli, na baada ya kuingia nao agano atawarejeshea hekalu, na hilo hekalu litarejeshwa baada ya msikiti wa Al-Aqsa kuondolewa pale au kubomolewa. Na huo msikiti wa Al-Aqsa utabomolewa kwa amani kabisa bila umwagikaji wa damu. Yaani hawa Waislamu wataridhia kabisa msikiti huo kuondolewa. Hapo ndipo Wayahudi wote watakapofurahi na kumhubiri Masihi wao. Wataanza tena mfumo wa dhabihu na sadaka hekaluni. Wayahudi watamfurahia Masihi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani, atakifanya kiwezekane kwa njia ya urahisi sana, kwa njia nyepesi sana, hekalu litasimama. Kwa hiyo watamhubiri, watamfurahia, lakini wataanzisha utamaduni wao wa kutoa dhabihu katika hilo hekalu, na ibada za kikuhani zitarejea rasmi. Lakini baadaye huyu Masihi atasimamisha chukizo la uharibifu katika patakatifu pa Mungu. Huyo Masihi ambaye hawa wamemwamini na wameingia naye agano atasababisha chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, ambaye kwenye Injili wakati wa Yesu, Injili zimeandikwa kuwa asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo huyo Masihi atalisimamisha ilo chukizo la uharibifu. Hapo ndipo Wayahudi wote watastuka kwamba Huyu sio Masihi. Je, chukizo la uharibifu ni lipi? Chukizo la uharibifu ni lipi? Zipi dalili za ujio wa huyo Masihi wa Kiyahudi? Yaani huyo Masihi wa Kiyahudi dalili zake atakazokuja ni zipi? Kumbuka huyo Masihi wa Kiyahudi kwa lugha nyingine au kwa jina lingine anatambulika duniani kama mpinga Kristo. Huyo Masihi wa Kiyahudi ambaye atakuja kulileta hilo hekalu, kwa lugha nyingine anatambulika kwamba ni mpinga Kristo. Kwa hiyo chini ya mpinga Kristo, yeye ndiye atakayesababisha msikiti ukaondolewa kwa njia ya amani, na kwa sababu atakuwa na nguvu kubwa ya ushawishi, atakuwa na mamlaka makubwa duniani, atalirejesha hilo hekalu ndani ya muda mfupi. Wayahudi wote watamwamini kwamba huyu ndiye yule Masihi, watamhubiri na kumshangilia. Lakini baada ya muda mfupi sana atasimamisha chukizo la uharibifu. Hilo chukizo ambalo Danieli alilinena na kipindi Yesu anapoliongelea katika Injili imeandikwa asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Baada ya kusimamisha hilo chukizo la uharibifu, ndipo Wayahudi watastuka, watasema hapana, huyu siye. Na hapo hapo Wayahudi watalivunja rasmi lile agano waliloingia na huyo Masihi wao au huyo mpinga Kristo. Baada ya kulivunja hilo agano, ndipo mambo mengine mengi ya ajabu na makubwa ya kutisha yatakuwa yanajitokeza mfululizo katika jamii yote na taifa lote la Israeli. Sasa ni nini hilo chukizo la uharibifu? Au chukizo la uharibifu ni lipi? Na je, dalili za huyo ujio wa huyo Masihi au mpinga Kristo ni zipi? Hizo dalili za ujio wake ni zipi? Na je, kanisa li katika hali gani? Na sasa tupo wakati gani? Ninaomba nikuache na tafakari hiyo. Tukutane katika kipindi kijacho. Nikuache na tafakari hiyo, tukutane katika kipindi kijacho. Tutaongelea sasa hilo chukizo la uharibifu na dalili za ujio wake huyo mpinga Kristo. Ila tu nikusihi kwamba wakati tulionao si wakati rafiki, si wakati wa kucheza, si wakati wa kubipu, si wakati wa kuwa vuguvugu tena. Ni wakati wa kushikamana na Mungu kweli kweli. Tunaelekea mwisho kabisa wa wakati. Kama hujaokoka, okoka sasa. Kama ulikuwa umelegalega, rejea katika imani yako, simama vizuri. Wakati tulionao hauturuhusu kabisa kujichanganya na mambo ya dunia hii. Wakati tulionao hautupi nafasi ya kujichanganya na dunia hii. Petro katika kitabu cha Petro anasema muda uliopita unatosha kabisa kuitumikia dunia. Muda uliokwisha kupita unatosha kabisa kuitumikia dunia. Muda uliobaki turudi kwa Bwana. Turudi kwa Bwana. Turejee kwa Mungu wetu. Turejee kwa Mungu wetu. Kama unataka kuokoka, basi tutafute kwa namba hizo. Kama una matatizo, una shida yoyote, magonjwa mbalimbali ulionayo, tutakuombea na Mungu atakufungua bure. Kama una changamoto za wokovu, unaweza ukatutafuta kwa namba hizo, tukapeana ushauri mzuri wa kimungu ili kuendelea kuilinda imani. Mimi na wewe ndio watu ambao Mungu ametuamini kwa ajili ya kuilinda imani katika kizazi hiki. Tukutane katika kipindi kijacho. Kama hujasubscribe channel hii, basi fanya hivyo ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu kila tunapoachia video mpya. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Mpaka wakati ujao, barikiwa.